Gesi kiasi kikubwa sana, na to be exact ni kwamba tuna gesi asilia kiasi cha futi za ujazo trilioni 57.54. Hiyo gesi imegunduliwa toka miaka ya 1974 na hivi karibuni kuanzia mwaka 2012, 2010 mpaka 2012, kiasi kikubwa sana cha gesi kiligunduliwa katika kina kirefu cha bahari. Sasa vile vile tumekuwa tukiendelea na shughuli zingine ambazo ni za utafutaji wa mafuta. Tunatafuta mafuta katika bonde la mto Eyasi Wembere. Kule shughuli zinaendelea, nafikiri mmeshaona kwenye vyombo vya habari. Tumefikia katika hatua mbalimbali, tumechimba visima vifupi kule, tumekusanya data kwa kutumia ndege, na sasa hivi tumeingia katika hatua nyingine nzuri tu kwamba tutakusanya data za mitetemo ambazo tuna imani kwamba zinaweza kutuwezesha kugundua maeneo ambayo tunaweza tukachimba mafuta. Na kitu kizuri katika utafiti tunaofanya hapa katika eneo la Eyasi Wembere ni kwamba ile miamba ya Eyasi Wembere inafanana kabisa na ile miamba ya kule Uganda walikogundua mafuta. Ili bomba la kutoka Uganda kuja hapa Tanga la kusafirisha mafuta. Sasa ile jiolojia ya kule Lake Albert inafanana kabisa na ya Eyasi Wembere. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana kama tutaendelea namna hii, na sisi muda sio mrefu tunaweza tukagundua mafuta. Lakini kikubwa ni kwamba hii gesi ambayo tumeshaigundua imeleta mafanikio makubwa sana. Mpaka sasa hivi kuna mafanikio makubwa kiuchumi ambayo yanatokana na uwepo wa hii gesi. Kuna watu wengine hawajui, wanasema kwamba gesi imeleta mafanikio gani, lakini kikubwa zaidi ni upatikanaji wa umeme wa uhakika. 60% ya umeme unaotumika Tanzania unazalishwa kutokana na gesi asilia.
Wote mnafahamu serikali yetu ilifanya kazi kubwa sana kutoa ushawishi wa bomba hili kuletwa Tanzania. Tulikuwa na wenzetu ambao tunashindana nao, lakini hatimaye wenzetu wa Uganda waliridhia lije lipite Tanzania na litaishia Tanga, maeneo ya Chongoleani, ambapo kutakuwa kunajengwa bandari mahususi kwa ajili ya meli kubwa kuja kuchukua yale mafuta. Lakini pia kuna eneo pale matanki makubwa ya kuhifadhia mafuta yatajengwa na wahusika tayari wameshalipwa fidia na watu wa bandari. Sasa huu mchakato ulisimama kidogo kwa muda, na najua watu wengi walikuwa wanajiuliza nini kinaendelea, lakini ulikuwa nje ya kontroli yetu, kwa sababu wahusika kwanza wenyewe walikuwa wanajaribu kumalizana masuala yao ya hisa, wanauziana wakamalizana. Sasa hivi Total na hivyo wanaitwa nani yule Mchina, CNOOC, nao magumu kidogo, ndio wenye share na serikali ya Uganda of course itaingia huko. Lakini pia kukawa kuna masuala ya kuyachambua na kuyamaliza kati ya serikali ya Uganda na Total, lakini wameyamaliza na hatimaye wamefikia makubaliano mazuri. Sasa ni zamu yetu, kwa sababu tunaenda wawekezaji wanajadili na Uganda, kisha wanakuja kujadili na sisi. Na wote mmeshuhudia rais wetu akitoa maelekezo. Alikuja Rais Museveni kule Chato kama wiki mbili zilizopita, na maelekezo yalitoka ya wazi kumaliza hili swala, na sisi kama watendaji ni kushughulika na kuhakikisha kwamba maelekezo yale yanatekelezwa mara moja. Kwa hiyo tumeshajitayarisha vizuri, na karibuni sana mwezi huu wa 10 mwanzoni tunaanza majadiliano na wenzetu wawekezaji, ili na sisi tuweze kufikia makubaliano ndani ya mwezi huu wa 10 unaokuja, ili sasa haya masuala yaweze kufikia mwisho, kwani tumeshasaini mikataba, kinachobaki ni kumalizia ile michakato ya ununuzi. Tenda tayari zinaendelea, wataendelea na michakato ya kufanya tathmini, waweze kupatikana wakandarasi mbalimbali ambao watajenga, na kwenye kupitia huo ujenzi sasa sisi kama Watanzania lazima tujitayarishe kuona ni jinsi gani tunatumia fursa ambazo zitapatikana kwenye bomba hili.
Wa Chongoleani ambao ardhi yao.
Chukuliwa na zoezi linafanyika rasmi leo, lakini pia tumefahamishwa kwamba uko mkutano wa wadau wetu wengi katika ujumla wao, na jambo moja linalotuunganisha wote katika matukio hayo mawili ni bomba la mafuta linalotokea Uganda na kupitia Tanzania na kuishia hapa Tanga. Pamoja na mambo mengine yote, bomba hili linazo fursa za kiuchumi, lina fursa za kijamii na lina fursa nyinginezo mbalimbali. Lakini fursa zote hizi na mambo yote haya na michakato yake ni lazima ijengwe katika misingi ya sheria. Sasa mimi nilipenda kutumia fursa hii kuelezea kwa kifupi katika masuala ya sheria na makubaliano tumefikia wapi. Wote mnakumbuka mwezi Mei mwaka 2017 marais wa hizi nchi mbili, yaani Uganda na Tanzania, walikutana hapa pamoja na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kutiliana saini mkataba ambao ndio ulikuwa unaanzisha michakato ya hili bomba la mafuta. Mkataba ule unaitwa Intergovernmental Agreement. Mkataba huo ndio unabeba mambo mengi ya msingi, zikiwemo baadhi ya fursa ambazo ni lazima tuzichangamkie. Kwa hiyo kuna masuala ya local content yalizungumzwa mle, na local content ni faida ambazo zinatakiwa zipatikane kwa jamii iliyoko karibu na mradi husika, na ndio ni mojawapo ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvichangamkie. Katika mkataba ule iliwekwa wazi wazi kwamba baadhi ya huduma au sehemu kubwa ya huduma ni lazima zitolewe na watu wetu. Huo ni msingi ulioingia katika mkataba ambao ulisainiwa na marais wetu, mkataba wa hizi nchi mbili. Kama ilivyoelezwa na pengine kama wengi wenu mliofuatilia, mnamo majuma mawili yaliyopita, hawa marais wa hizi nchi mbili walikutana tena kule Chato, na walipokutana walitoa maelekezo, na walielekeza kwamba ile mikataba mingine yote inayotakiwa kufuatia baada ya ule mkataba kati ya nchi mbili kusainiwa inatakiwa ifanyiwe kazi na iweze kusainiwa.
Tuna imani kubwa na Wizara ya Nishati, sisi pamoja na wananchi tuna imani kubwa na mwanasheria mkuu. Vile vifungu na yale maeneo yaliyosemwa, ni matumaini yetu kwamba yatakamilika kwa wakati. Serikali kwa upande wake imeendelea kufanya kazi kubwa ya kufanya maandalizi, si tu kwa maana ya mradi huu wa bomba la mafuta, lakini katika jitihada za kujenga mazingira mazuri ya kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kasi zaidi. Shuhudia kama ulivyoeleza, Tanga ina historia nzuri ya viwanda. Viwanda katikati viliyumba na vingine vilifungwa, pamoja na changamoto za masoko na upatikanaji wa bidhaa mpya kulingana na teknolojia za kisasa. Lakini moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni swala la miundombinu. Serikali ya awamu ya tano imeliona hilo, ikaamua kwa dhati kabisa kuchukua hatua za madhubuti kuhakikisha inaanza kuchimba bandari. Na bandari yetu, hatua ya kwanza uchimbaji imekamilika kwa 100% na imegharimu zaidi ya bilioni 176. Hatua ya pili imeshaanza na mkandarasi ameshakabidhiwa site kwa ajili ya kujenga magati mawili yatakayoweza kuruhusu meli kubwa ambazo zinatia nanga leo Mombasa na Dar es Salaam, sasa tutaziona zinakuja kwenye bandari yetu ya Tanga. Kwa hiyo nimshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge wetu na waziri wa afya, maana jambo hili alisema vizuri sana wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi kule Chongoleani katika mchakato wa bomba la mafuta. Kwa hiyo ndugu zangu Wanatanga, haya yanayofanyika upande wa serikali na sisi wananchi hatuna budi kuyafanya. Miradi mikubwa itakuja na wageni, miradi mikubwa itakuja na watu wenye tabia na kacha mbalimbali. Kwa hiyo lazima tuanze maandalizi Ili huduma muhimu zitakazohitajika. Na namshukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali ameeleza vizuri hapa kwamba moja ya mahitaji na conditions za kwenye mikataba ni kuhakikisha local content, na concept ya local content ina local ya Tanzania, ina local ya mkoa, ina local ya wilaya, ina local ya kijiji na kata. Kwa lazima supply ya mahitaji haya zitokane na maeneo ambako zinapatikana ndani ya mkoa na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wananchi na viongozi pamoja na wafanyabiashara tuhakikishe tunajipanga vizuri. Tanga yetu inafunguka, Tanga yetu inapanuka. Kwa hiyo tutakuwa na mahitaji makubwa makubwa ya upatikanaji wa huduma muhimu.
Kwa hiyo tuitumie fedha hii kwa mambo yenye tija, kwa mambo ambayo yatabadilisha maisha yetu, kama ni masuala ya nyumba, kama ni masuala ya kusomesha watoto kidogo. Na Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi mzee wetu waziri. Wakati Mheshimiwa Rais Museveni na Rais Magufuli wanasaini mkataba, alipohojiwa fidia ukilipwa utaenda kufanya nini? Akasema ataenda kujaliza mke mwingine mbichi mdogo. Kwa hiyo sisemi msijalize, lakini naomba endapo ni muhimu sana, endapo ni muhimu kujaliza mke. Kwa hiyo tutumie, Mwenyezi Mungu amefariki yule mzee wangu Mheshimiwa Rais, unafahamu eh? Yes. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wa Chongoleani, fedha hizi tukazifanyie mambo ambayo yanatija, mambo ambayo yatabadilisha maisha yetu na kuleta matokeo mazuri.
Tima Muhidini Shemkuu. Mimi fidia niliyoipata nitajua mwenyewe, nitajenga nyumba yangu vizuri na nikae kwenye mazingira yangu mazuri, nitajua nitafanya biashara gani ambayo itanilipa, nitaweza kupata kujua kwamba nimepata nini.
Joyce Juma Mkakatima. Mradi tumeupokea vizuri kama wakazi wa eneo husika, na pia kuhusu malipo twamshukuru Mungu amelipa vizuri, lakini ulipaji unategemea na labda eneo lako na nyumba yako. Inawezekana kama mimi labda eneo langu ni dogo na nyumba yangu ni ya udongo, kwa hiyo malipo siwezi kufananisha na mtu mwenye eneo kubwa na nyumba za block. Kwa maana hiyo basi, kama mimi kidogo nimepata athari kutokana na kwamba nilipohamishwa ndo mahali ambapo nilikuwa naishi na ndo makazi yangu. Kwa maana hiyo basi, kiasi nilichopata natakiwa nikatafute kiwanja nikajenge na nyumba, na haikizi kujenga nyumba labda block, itabidi nirudi kwenye viwango vile vile. Kwa hiyo nashukuru mradi ni mzuri, tumeupokea, ila kwa sehemu kidogo unakuta bado tumeumia. Labda sasa kwa kiasi kidogo tulichopata ambacho kutokana na tathmini yangu mwenyewe ambayo nilijiwekezea, itabidi nijenge nyumba ya kawaida